Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wabunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko. Mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda, lakini niombe sana tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi. Baada ya kuzungumza hayo, nigusie kidogo masuala ya ugonjwa wa korona. Na kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la korona. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, kama nilivyosema, maneno yenu yanaingia moyoni na hayakai kichwani kwenda kupata confusion, lakini yanaingia moyoni na yanatulia.